Kwanza, kila mmoja ajiulize matatizo ya mwanadamu na kero za mwanadamu, falsafa yake inasemaje? Yana mwisho au hayana mwisho? Jawabu la kwanza ni kwamba hayana mwisho. Kwa hata mimi mkuu wa mkoa nikiandika, na sasa hivi kamekuwa ndio kama katabia, ziara ya mkuu wa mkoa kutatua kero na kusikiliza wananchi. Ziara za namna hiyo kero utazipata tu na hazitaisha, na zitakuja kero ambazo wakati fulani hata zikuhusu kwa sababu ya level ya kero. Kwa hiyo kero, malalamiko ni moja ya sifa muhimu sana kwa mwanadamu aliye hai. Kwa hiyo ungeniuliza kifalsafa, jambo gani mojawapo linaweza likaprove existence ya mwanadamu, mimi naweza nikasema one among the things that proves the existence of every person ni malalamiko. Kwa unapotoa malalamiko kwangu inanipa, yani unasema you have tried to touch where it hurts. Ni kama umegusa panapodunda kwamba huyu anaishi. Kwa hiyo a concept ya malalamiko, naomba tufahamiane hapa kwamba ni concept ambayo ameumbiwa mwanadamu kama moja ya sifa zake katika kuishi maisha ya hapa duniani. Atakuwa ni aliyekufa tu ndiye hatakuwa na malalamiko. Nimeanzia hapo ili mnielewe nakokwenda. Ofisi hii sasa kutoka wizarani wamefungua ofisi ambayo inasuluhisha, kwa mantiki kwamba yapo mambo ambayo yanaweza kuwa kwenye level ya kiserikali, tukasema hebu tujaribu kuya manage, lakini yapo mambo yatakuwa kwenye level ya mtu binafsi na wewe unatakiwa kuya manage. Sasa haya mambo yote huwa yanatokea kwa upamoja, kunakuwa kuna coexistence, yanatokea kwa upamoja. Kwa hiyo likisuluhishwa la kwanza, la pili lisiposuluhishwa, tatizo linaendelea. Sijui kama mnaelewa mpaka hapo ndugu zangu. Kwa hiyo maana yake kwa lugha nyepesi, ndio maana tumesema tukuite wewe mfanyabiashara, tuite jumuiya mbalimbali, tuite wataalamu, tuite nani, ili tukae kwa pamoja, kila mmoja acheze kwenye nafasi yake ya namna ya kuweza kumitigate, kupunguza kidogo vitu ambavyo tunaweza tukadhani anaweza kuja baadaye kuwa ni malalamiko makubwa. Ukisurvey definition ya tax hautakosa mambo yafuatayo. Ukipita pita, ukitarifu fasili mbalimbali za neno tax, hautakosa mambo yafuatayo. La kwanza, utagundua kuna neno linaitwa a compulsory. Compulsory. Mbili, utagundua neno linaitwa mandatory. Tatu, utagundua kuna neno forced. Na utaona neno linaloitwa willingness. Mandatory, forced, compulsory kwenye neno tax. Na kamwe hutakuja kuliona neno linaloitwa willingness. Kwa hiyo kumbe concept ya tax yenyewe jinsi ilivyo ilikwisha philosophize na ilikwisha ingia kwenye psychology ya mwanadamu kwamba huyu tukisema nenda kalipe mwenyewe hataweza, hataweza. Na ndio maana hakuna willingness inayojengewa sheria. Sisi kwetu makanisani wanasema msujudu Mungu tu, nenda zako kanisani na kila kitu. Lakini baadaye willingness ile wakaijengea kidogo sheria ili isiwe itoke kwenye willingness, iwe forced, iwe mandatory, iwe ni compulsory, kwamba lazima uungame Angalau mara moja sijui, au lazima upokee Ekaristi Takatifu mara moja au lazima ufanye hivi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni compulsory. Sasa kwa mantiki hiyo, Kiswahili cha kwamba tufundishane ili tufikie kwenye level ya utaratibu wa kila mtu kulipa kodi kwa hiari, Kiswahili hiki kinatoka wapi? Kiswahili hiki kiukweli kabisa, mtaniwia radhi, ni Kiswahili kilichochanganyikana na siasa. Yaani siasa inakuwa juu pale, inakwenda kufunika sasa kitu kinachoitwa tax, lakini pure taxation haina neno willingness. Ni kama mnavyosema mathematics, pure mathematics ina sifa zake, basic mathematics ina sifa zake, lakini pure mathematics ina sifa zake, pure taxation ina sifa zake, na moja is a compulsory. Sasa compulsory, a mandatory features za hivyo vitu, mojawapo inatengenezewa sheria. Kwa hiyo uchangiaji wa maendeleo ya umma katika taifa sio jambo la hiari kwenye mfumo huu wa kodi, ni mfumo wa lazima katika kodi. Sasa kodi hizi kama nilivyosema, zinawepo zile za direct, zinakuwepo za indirect, zinakuwepo ambazo zinapatikana kutokana na faida ambazo ni VAT, zinakuwepo zote hizo zinaitwa kodi. Ni mfumo tu wa kikodi, na ndio maana hatujawahi kuwa na clear definition ya tax kulingana na different approaches za imposition ya tax katika kila taifa. Kwa unapozungumzia tax, every country au continent au nini, kila mmoja anakuwa na mifumo yake ya kuimpose hizo tax, na ndio maana hatujawahi kuwa na clear and common definition of what is tax. Lakini sisi kwa mfumo wetu wa Tanzania, tangu mkirudisha nyuma, if you reverse back to the history ya Tanzania miaka ile ya ukoloni, sisi kwetu ni kama hii kodi ilikuja sana wakati wa Ujerumani, wakati ule wa kipande system, wakati wa heads tax, wakati sijui wa nini zile, kama mnakumbuka vizuri. Baada tu ya ile Berlin Conference ilipokuja Mjerumani, alipoingia hapa mpaka miaka 1914 mpaka mwaka 1910 na ngapi hapo, wakati wa vita kwanza dunia, tunaiona tax ikianza. Kwa na tax yetu sisi tulionayo ni reflection tu ya tax tangu ukoloni, ila tunachojitahidi kufanya reforms mbalimbali ili kufiti context ya wafanyabiashara, wafanyakazi wa Tanzania. Kwa mzee mwenyekiti wa wafanyabiashara, kaka, hoja yangu ya msingi kabisa ambayo hii uhitaji kuingia kaburini au kwenda mbinguni ni kwamba kodi sio jambo la hiari. Hili wala tusije tukadanganyana, sio jambo la hiari. Na ndio maana wewe mfanyabiashara unateuliwa kama agent, kama wakala, kwamba bwana huyu mnunuzi wa vitu hawezi yeye mwenyewe akinunua ile shilingi 30,000 tumpe control number akaingize kule TRA. Tunasema hebu nipe risiti ili nione pale mimi nimelipa shilingi ngapi, ambayo sasa kwenye digital taxation huku wenzangu wataona 30,000 yangu inabidi ipelekwe kule. Sasa wewe ukizilimbikiza nyingi, ukiziangalia na ziko kwako, mchaka mchaka namna kuzitoa kule sasa ziende kule serikalini. Tax ni nini? Tax inatusaidia pia kwenye determination ya price unayotaka wewe kuuza. Umenunua maji hayo shilingi 2000. Nini kinachokuongoza uuze 2500? Kinachokuongoza uuze 2500 ni calculation. Unaweka calculation, unapiga mahesabu kwamba maji haya yanauzwa na mfanyakazi, maji haya yanauzwa na chumba nilichokodi, maji haya yana kodi, maji haya yana vitu hivi. Unajumlisha vyote, alafu ndipo unasema maji yangu nitauza 2500. Lakini bado TRA inasema a, sisi hatutakuchaji ovyo ovyo, hebu leta return, leta financial return, Au leta hizo VAT zetu tuweze kuziangalia kwamba katika 2500 hebu tupe mahesabu, umepata faida? Unasema ndio. Katika 2500 faida yangu mimi ni shilingi 200 tu. Haya jamaa anakuja sasa, okay, katika 200 hebu tupe sisi 18 asilimia tu, 18 tu, then 82 baki nazo wewe. Mchaka mchaka hapo ndipo napokuja. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo na msimamo wangu mimi kama mwanataaluma wa kawaida, hapa mnipokee kama mwanataaluma, kodi kwenye definition ya kodi sitakuja kuweka neno willingness. Willingness nitaweka kama tu nataka kugombea ubunge au nataka kugombea udiwani, naweka neno willingness, kwa sababu leo nyinyi ni mashahidi, hata kanisani leo hii wanasema ni sadaka, lakini ile sadaka sio sadaka ya hiari. Wanasema usipolipa zaka tunakufungia masakramenti. Kwa nini unanifungia masakramenti wakati ni hiari? Kumbe kule nako sio hiari. Kwa nini? Kwa kuwa kanisa litajengwa kwa michango yetu. Kwa nini? Kwa kuwa nchi itajengwa kwa michango yetu. Kwa nini? Kwa sababu msikiti utajengwa kwa michango yetu. Sasa katika elimu hii nadhani ambacho tunapata tukifanya ni ku raise awareness ya watu kwenda hapo panapoitwa kodi sio hiari. Yaani ku raise tu hizo consciousness za watu kwenda kwenye hiyo border kwamba aha, kumbe kodi sio hiari. Wote wakiwa na hiyo common understanding, TRA mmeshafanikiwa. Yaani kama tu Mungu alivyofanya kwamba ni kuturaise tu conscience kwamba watu wajue tu kwamba kuna kufa. Yaani aha, kile ukiwa jeuri jeuri, kumbe kuna death. Basi una slow down, una speed down. Hilo tu Mungu amefanikiwa. Sasa na sisi TRA nataka tufanikiwe kwenda, tusiseme nataka tufike wakati kila Mtanzania alipe. Nataka tufike wakati ambapo kila Mtanzania ajue kodi ni jambo la lazima. Kwa mantiki hiyo, kuanzishwa kwa taasisi hii kama alivyokushasema ni utekelezaji wa maagizo ya serikali, yaani Ofisi ya Usuluhishi wa Malalamiko na Taarifa za Kikodi, Tax Ombudsman Service Tanzania, ambayo ina jukumu la kupokea, kupitia malalamiko na taarifa za kodi zitakazoletwa na walipa kodi au wananchi na kuyapatia ufumbuzi. Hivyo napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa taasisi hii na baadaye ama hatimaye kuanzishwa. Kwa hiyo tumpige makofi sana. Kwa hiyo kutokana na ofisi hii nataka niwaambie ukweli kwamba mtapokea malalamiko mengi sana. Mengi sana. Moja atakuja, kodi hii si kweli. Mbili itakuja, kodi hii, kwa mfano, kuna mtu mmoja anafanya kazi mahali kwenye taasisi fulani, alinipigia simu juzi juzi, sema mkuu, nataka nije nikwambie namna rushwa na wizi unavyofanyika eneo fulani. Nikasema sawa. Akasema tena, mimi nilikuwa hapo ni mtetezi na baadaye nimepokea barua ya kuondoka kabisa kwenye eneo hilo. Nikasema safi kabisa. Sasa wewe sitakukaribisha ofisini kwangu kwa sababu unataka kuniambia baada ya kutolewa kwenye hilo eneo ambalo wewe ulikuwa mfaidika. Ila unaona umeniongezea nguvu, naweza nikatuma TAKUKURU wakuchunguze kwa haraka haraka ili nianze na wewe. Hoja yangu ya msingi ni kwamba wafanyabiashara au mlipa kodi yoyote asipokuwa na masigano na mtu wa TRA ya mtu yoyote, malalamiko haya hayatafika kwenu. Malalamiko haya yatakuja kufika kama tu kuna masigano. Masigano haya yanaweza kuwaje? Mahesabu labda sio ya kweli, kodi sio za kweli na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo mtapokea mengi sana. Kwa ndugu wananchi waalikwa mlioko hapa, wafanyakazi na wafanyabiashara. Kwenye kodi, unajua mfanyakazi hazungumzwi sana. Unajua kwa nini hazungumzwi sana mfanyakazi? Kwa sababu wamekwishafanikiwa namna ya kuchukua kodi yake. Ndio maana hazungumzwi sana.
Sasa huku kufanikiwa mlikofanya kwa wafanyakazi huku, taaluma ile ndio iende kwa wafanyabiashara. Leo taifa limefikia mahala ambapo mfanyabiashara ndio mwamuzi wa kiasi gani cha kodi nchi ipate. Kwa nini? Kwa sababu asipokata yeye risiti, wewe huwezi kupata kodi yako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima yeye aseme, yani aipangie serikali kwamba nitakata risiti au sitakata risiti. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wetu wa kikodi uko namna hiyo kwa sasa. Mpaka pale mtakapofaulu angalau kudigitalize zaidi ili mambo yaweze kwenda vizuri, kwamba sasa mfanyabiashara huyu atalipa tu yeye mwenyewe huko, atajikuta vitu vimeshakatwa huko na vitu vingine namna hiyo. Na ndio maana leo unaweza kukuta umekamata container la mtu hapo barabarani hapo, ukuta simu kama tano hivi. Zingine zinatokea bungeni, zingine zinatokea huko mahakamani, wapi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa ukwepaji wa kodi is a game of, ni mchezo wa conspiracy. Mfumo wa ukwepaji kodi ni mchezo wa upamoja, mchezo wa maafikiano. Lakini mimi pia kitu ambacho hamji kunisikia, yani nikiwa mfuasi nacho, ni watu kutolipa kodi kutoka kwenye biashara zero. Yani biashara hata ya 500 kwangu mimi ukiniuliza maoni yangu mimi kama mwanataaluma, sasa hapa sio kama mkuu, kama mwanataaluma wa kawaida, maoni yangu mimi, tax lazima iwe imposed kwenye aina yoyote ya biashara ndogo, ya kati au kubwa. Kwa nini? Watu wanasema, wanaweza kusema huyu jamaa mkuu wa mkoa naye huyu ameshashiba, huyu anawaonea watu. Sikilizeni, huwezi kuja kutengeneza kacha ya ulipaji wa kodi ukubwani. Huwezi kuunda taifa. Huwezi kuja kutengeneza hiyo kodi. Na ndio maana leo hata humo Kariakoo watu wanajibadilisha na kuwa machinga tu, kwa kuwa machinga anaambiwa usilipe kodi. Kuna sisi wafanyabiashara wetu, awe anauza mchicha, awe anauza maandazi, awe anauza kitu gani, tumuelekeze kwamba bwana wewe sasa mwaka huu kodi yako wewe mwaka huu ni 3,000. Utajua wewe utailipaje hiyo 3,000 mwezi wa 2, wa 4, wa 5, ila kwa mwaka wote ni shilingi 3,000. Haya, sasa mwaka huu umepanda kodi yako wewe mwaka mzima ni shilingi 10,000. Utajua utailipaje, ila wewe tupe tu risiti kwamba umeshaanza kuilipa kodi yako 10,000 tu. Haya, sasa ukitaka kuchukua leseni na kuanza kwa biashara, hapo sasa tunakuhamisha kutoka hapa kwenda hapa. Kwa already concept ya tax unakuwa tayari unaifahamu. Nani mkwepa kodi mkubwa wa Tanzania katika tax? Ni yule ambaye uchumi wa kikodi amekuja kuupata ukubwani. Kwa hiyo baada ya kusema haya sasa, naomba nitumie fursa hii kuzindua rasmi kampeni ya utoaji wa elimu kwa umma na upokeaji wa malalamiko ya kodi kuanzia tarehe 19 Juni hadi tarehe 27 Juni 2024 katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa jiji la Dar es Salaam, Ilala, na maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kadiri itakavyoandaliwa na ofisi ya msuluhishi na msuluhishi wa malalamiko na taarifa za kodi.
Ilikuwa ni kwenye hotuba ya bajeti ya 2019-2020 aliyekuwa waziri wa fedha wakati huo Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango alitoa hotuba bungeni tarehe 13 Juni 2019 akieleza bunge nia ya serikali ya kuanzisha ofisi ya msuluhishi wa malalamiko na taarifa za kodi, kwa Kiingereza wanasema Tax Ombudsman Office. Na katika hotuba ya Mheshimiwa Dr. Mpango, pamoja na mambo mengine, alisema yafuatayo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ninukuu aliyosema Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango wakati ule akiwa waziri wa fedha. Alisema, Mheshimiwa Spika, serikali inapendekeza kuchukua hatua mbalimbali za kisera na utawala kwa lengo la kuimarisha na kurahisisha ukusanyaji wa mapato. Hatua hizo ni pamoja na zifuatazo. Moja, ili kuondoa malalamiko ya wafanyabiashara dhidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango Imeamua kuanzisha kitengo huru cha kupokea malalamiko na taarifa za kodi, Office of Tax Ombudsman, ambacho kitaratibiwa na Wizara ya Fedha na Mipango, na aidha kitengo hiki kitaruhusiwa kupokea na kupitia malalamiko na taarifa za kodi zitakazoletwa na walipa kodi au watu wenye nia njema. Baadhi ya majukumu ya kitengo hiki ni kama yafuatavyo: A. Kupokea malalamiko ya rushwa dhidi ya watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. B. Kupokea malalamiko ya ukadiriaji wa kodi na uthaminishaji wa bidhaa usio wa haki wala uhalisia dhidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. C. Kupokea malalamiko ya matumizi ya nguvu katika ukusanyaji kodi dhidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. D. Kupokea malalamiko ya ufungaji wa biashara bila kufuata sheria na taratibu dhidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na E. Kupokea malalamiko pamoja na kero zingine zinazofanana na hayo nilizozitaja dhidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mwisho wa kunukuu.